Ushindi tia tiki bwana.
Kwenye hili mwanangu, mi nafikiri nikupe hongera sana, kwa sababu furaha ya mzazi siku zote anapompeleka mtoto kwenda masomoni, basi afanye vizuri, na wewe umefanya vizuri, nikupe hongera sana.
Mimi nadhani mzee, takwimu zangu ulikuwa unatumiwa kwenye simu.
Okay,
Ulikuwa unatumiwa kwenye simu, lakini tofauti na hivyo nataka nije nikufanyie surprise, nikupe vile vyeti, lakini umeniwahi sasa.
sasa.
Ushindi upo mzee hapa. Na tena ushindi wa kishindo kweli kweli.
Asante sana. Safi sana, nakushukuru sana. Sasa pamoja na hilo, nina jambo lingine ambalo nilitaka nikufahamishe, kwa sababu unajua mimi nimekupeleka makususi kabisa kwenda kusoma kwa sababu ya lengo moja, upate elimu.
Kweli mzee wangu.
Ukishapata elimu, ili uwe msimamizi sahihi wa mali zangu. Lengo kubwa lilikuwa ni hilo. Hizi mali zangu zote hizi bila kupata mtu msomi na ambaye anaweza kuzimanage hizi ni ngumu sana. Nashukuru sana wewe umelifanya hili kuwa mwanangu, kwa sababu wewe ni mwanangu wa pekee. Hili jambo limekaa sawa, lakini yote haya hayawezi kukamilika kama utakuwa bado kijana kama kijana ulivyo. Lakini sasa mwanangu, tunataka utoke sasa huko kwenye ujana uje sasa kwenye utu uzima, kwa maana kuwa lazima uoe, uwe na mke, ndio utakamilika kwa mwanaume sawa sawa. Uwe na mke ndio utakamilika kwa mwanaume sawa sawa. Na ndio hizi zote utafanya management nzuri baada ya kuwa akili imetulia kuwa na mke.
Yaani mzee wangu umefikiria mbali sana. Umefikiria kitu ambacho nilikuwa nakifikiria tangu huko, kwa sababu hilo jambo kweli ni la heri, kwa sababu na ukizingatia sasa hivi maradhi ni mengi mzee. Mi ni kijana, lakini nikisema kwamba nianze kurukaruka na wanawake itaniletea picha mbaya, lakini nitajiumiza tu, yaani nitajiumiza bure kiafya. Kwa hiyo mzee wangu, hilo jambo kwa sababu umewahi kuniambia wewe mwenyewe, mi nadhani siku mbili tatu hivi nitaka na mimi nikudokeze hilo jambo, lakini kwa sababu ushaniwahi pia kwenye hilo, nikutoe wasiwasi.
Sawa.
Mi mtu yupo mzee wangu, mwanamke yupo, na huyo mwanamke anaitwa Ndasa.
Okay.
Ni mwanamke ambaye namuheshimu, mwanamke nampenda, nilimpenda toka kipindi hicho, nilimwacha kwa toka hata nilivyokuwa nani kwenye masomo yangu tulikuwa tunawasiliana sana. Kwa hiyo mzee wangu nadhani hilo limeisha.
Okay, sawa sawa. Mwanangu, hilo ukisema limeisha, mimi nafikiri jambo nenda kalifanyie jambo hili liende sawa sawa zaidi, kwa sababu jambo la mke linahitaji umakinifu sana, na ni lazima hili ukalichunguze tena very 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 carefully, kwa sababu ni kitu unachokihitaji cha muhimu sana. Mimi baba yako sina yale mambo ya kikoloni yale, lazima nikuchagulie mke pale pale, lakini lazima nihakikishe mke unayepata ni mke salama kwako, sawa?
Kweli mzee wangu.
Kwa hiyo kwenye hili hebu nicheki sana kwa uangalifu mkubwa. Kama unavyoona hapa, nakaa na nani toka marehemu mamako amefariki hapa, niko mwenyewe. Sio kwamba nashindwa kuoa, hapana. Kila siku kuna simu, baba vipi, unioe hivi, message nini, lakini najua watu hawa wote wanatamani mali zangu tu. Hakuna mwanamke mwema katika hao wanaoniambia na baba nioe hivi. Hili halipo. Mama yako tumeanza kutafuta mali katika hali ya chini kabisa. Tumepata mali tukiwa naye mpaka anaondoka marehemu mama yako ameacha mali zote hizi, na bado mimi ninazo, na mali hizi zinatoka kwangu, unakwenda kuzisimamia wewe. Sasa tusipopata mwanamke makini, hizi zinaondoka. Kwa kwenye hili ndio maana nikasema ni lazima uwe mwangalifu kwenye utafutaji wa mke.
Mzee wangu ulivyozungumzia swala la mama, kiukweli
Okay, pole sana.
naumia sana mzee.
Pole pole sana, pole.
Lakini mimi mzee niseme tu kitu kwamba mimi nadhani wewe ni baba yangu ambaye unanipenda. Ni baba ambaye unanipa upendo mkubwa sana. Kuna wakati unafika kwamba naona kama nina mama yangu, kwa sababu upendo ambao mama yangu alikuwa nao kwangu ni upendo ambao wewe mwenyewe unaukamilisha pia. Kwa hiyo Mimi nadhani hamna shida mzee, siwezi nikakuangusha juu ya hilo.
Okay, sawa sawa kabisa. Lakini pamoja na hilo, unaona hii nyumba hapa hii. Ndio. Hii nyumba nimekufanyia surprise, ni ya kwako, nimefanya finishing ya kila kitu. Kweli kwa tu wewe na mke wako. Ili usinibanabane huku tena.
Shukrani mzee.
Hiyo hapo complete imefanyia finishing yote. Ni wewe tu kuingia na mkeo.
Sawa sawa. Basi tugonge chazi mzee wangu.
Asante sana.
Kamugisha, yaani mimi nilitegemea wewe mwanaume unatoka Ulaya unakuja kunisaidia mimi mtu ambaye niko Bongo, ambaye yani umekaa miaka mingapi?
Ndasa, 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 Ndasa. Nimekuita zaidi ya mara 4 ujue. Mimi ni mtoto wa kiume, sishindwi kutafuta kazi nikapambana, nikashindwa kulipa kodi hapa. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Hujui nakula nini, naishije, maisha yangu na mudu vipi? Alafu leo unakuja unaniambia tena mimi nikusaidie, tumefeli maisha, una kazi, sijui maana umefukuzwa. Kweli mimi nakusaidia nakusaidiaje hapa?
Hivi ni pesa ngapi ambazo mimi niko nakutumia?
Kelele wewe. Fedha umetuma kiasi gani ulichokuwa unanitumia wewe mpaka ujiproud kwamba ulikuwa unanitumia wewe pesa?
Leo unaniambia kelele mimi. Ndasa mimi. Mwanamke ambaye nikutegemea kwamba wewe utakuwa mwanamke wangu wa maisha, leo unaniambia mimi kelele mimi. Unashindwa kunisaidia kwa vitu vidogo hivi, ingalia kuwa nilikwambia kuwa baba yangu kanifukuza huko.
Basi kapambane ndugu yangu.
Oh, Ndasa. Ndasa, nielewe basi. Mbona hivyo lakini? Kwa nini? Sasa jaribu kunielewa basi. Sasa
Kamugisha, nisikilize please, naomba unisikilize. Naomba utoke.
kwani tumezungumza mambo mangapi kule ndani mpaka unataka kunifukuza?
Sio nataka kukufukuza, na kufukuza kuanzia leo. Sitaki kukuona nyumbani kwangu. Naomba utoke. Mimi siwezi kukulipia kodi wewe, kukulisha, kukuvisha. Alafu wewe mwanaume mzima umekaa tu eti umetoka Ulaya. Haya, hilo yako imekusaidia nini? Naomba utoke.
Ndasa.
Mimi niliamini kuwa wewe ndo mwanamke sahihi katika maisha yangu. Niliamini kuwa wewe ndo mwanamke ambaye utanisaidia. Lakini leo hii nimekwambia baba yangu kanifukuza kule, na leo hii unakuja kunifukuza kweli, naona nifukuza mimi.
Kamugisha, mimi nikupelekee wapi wewe mwanaume kapuku kabisa? Kamugisha, mimi ni mwanamke mzuri sana. Alafu pia nahitaji gharama. Hebu niangalie. Sema tu kweli wako. Eh? Mimi ni mwanamke mzuri ambaye nahitaji gharama na wewe una pesa, utanimudu vipi? Eh? Na mimi siwezi kukulisha wewe mwanaume mzima umekaa, mimi nikulishe, alafu wewe upo nyumbani tu umekaa. Una haya wewe?
Sawa, naelewa hilo. Mimi nimekwambia kushindwa kupo mama. Kushindwa kupo. Naomba unisamehe. Nakuomba unisamehe. Naomba tuishi wote hapa nyumbani. Naomba uniruhusu hata nilale hapa kibarazani.
Ah, kweli nimeamini umaskini ni ugonjwa mbaya sana. Ona maskini. Umeshazofika kuanzia mwili mpaka akili. Humu kichwani mwako wewe sio mzima. Hivi wewe una akili kweli wewe? Huna haya. Yaani mimi nikulishe wewe, nikuvishe, nikufanyie kila kitu mwanaume mzima, alafu eti upo ndani umekaa tu. Kuanzia leo nakwambia Kamugisha, simu zako, meseji zako zisizokuwa na maana sizihitaji. Na tena usinijue na wala usinitambue kwa lolote. Koma. Mpumbavu kubwa wewe. Ninapotoka hapa, toa mguu wako ondoka. Toka!
Nashukuru mama.
Sitaki kuacha mzigo huko nyuma. Naomba ondoka. Unamwangalia nani huko ndani ule msao? Kombe msaada huko barabarani. Mimi sio mama msaada bwana. Alafu mimi sio type yako Kamugisha. Naona tu kulijua hilo kwamba kwako nilitaka hela. Sasa hivi una hela, mimi nikupelekee wapi kapuku mkubwa wewe?
Nashukuru.
Sawa. Tena ukome hata kuliita jina langu. Shenzi mkubwa wewe. Futa na namba yangu.
Na mwanangu Kamugisha. Sasa mimi nafikiri huna sababu ya kulia muda wote kiasi hicho, na pia huna sababu ya kuhuzunika kiasi hicho. Jambo hili limekwisha tokea, na tushukuru Mungu jambo hili limetokea mapema, na umeliona mwenyewe na limekufunza jambo. Sawa ndugu yangu, na hili nalo ndio litakufundisha funzo lile ambalo nilikuwa nakwambia. Kosea mambo yote, lakini usije ukakosea kwenye kuoa kabisa. Sawa mwanangu?
Baba, mimi nadhani kwa picha haraka haraka unaweza ukaona hivyo.
Lakini yule mwanamke nampenda sana. Ni mwanamke ambaye nishamwekea malengo mimi. Ni mwanamke hapa hata nikijaribu kumtoa kwenye akili yangu sijui kama itakuwa rahisi hivyo unavyodhania mzee.
Bwana Kamugisha, mimi nafikiri saizi kwanza utuliza akili. Akili ikae sawa sawa. Umekwisha ona dalili zote za mwanamke ambaye sio. Bado unasema huwezi kumsahau kwa kiasi hicho. Sasa ukumbuke kuwa ninachotaka nikwambie ni hivi. Kuna wanawake wengi sana. Si lazima ukang'ang'ana na huyo. Alafu pili, mwanangu Kamugisha, unielewe jambo moja. Sio kila mwanamke unayemuona aliyependeza anafaa kuwa mke. Hapana. Kuna wengine wapo tu maisha yao yote daima hawaolewi. Sasa mimi nitakuelekeza ni namna gani utaweza kupata mke bora. Sawa? Hilo niachie mimi. Relax, kunywa maji yako. Sawa mwanangu?
Umeona shoga yangu? Kondo kama hivyo nilivyokuambia. Kamugisha karudi zake Ulaya. Sikutegemea kama angerudi vile. Mimi nilitegemea anarudi kutoka Ulaya mwanaume ana hela, msomi, ana ajira zake, lakini amerudi mwanaume ambaye haeleweki, yani kapuku, unamjua kapuku wa kutupwa, hafai.
Kwa hiyo kapatwa na nini?
Hana kazi, masomo yake yenyewe kafeli, baba yake amekuta ameoa, na pia nyumbani kwao kafukuzwa. Hivi ninavyokuambia hana pa kwenda. Eti ananiambia mimi nikae naye nimsaidie. Yaani mimi nimlee mtu ambaye hana kazi. Alienda kusoma Ulaya. Haya basi nikamwambia ale elimu yake, kwa sababu mimi siwezi kukaa na mwanaume ambaye actually hana kazi, hana pesa. Mimi nilimpenda Kamugisha kwa sababu ya zile pesa zake. Na nitegemea kabisa anapotoka huko Ulaya anakuja ananioa, tunaishi maisha mazuri ya raha. Na yeye amekaa huko miaka 3 huko masomoni kwake, hajui mimi nakula nini, naishije, nalipaje kodi, matumizi yangu yanaendaje, nani ananihudumia. Alafu mwisho wa siku tena anakuja hana mbele, hana nyuma, hana pesa, ananiambia mimi tena nimsaidie. Yaani yeye awe malio, mimi nimtunze yeye, kitu ambacho hakiwezekani. Alipokuwa masomoni kwake huko kazi yake kuniambia baby nitumie picha, baby video call naomba nikuone, baby sijui kitu gani, lakini muda huo yeye hajui mimi naishije. Basi nikasema nimvumilie, mume wangu anasoma, akija mambo yatakuwa mazuri. Haya, akaja tena ana shida zake, mimi tena nimlee.
Ndasa, kumbuka kwamba wewe na Kamugisha mmetoka mbali sana. Ni wewe sasa hivi wa kumsaidia au wa kumpa support.
Mimi nalipa kodi, nalipa bills. Umeona, mimi mwenyewe pia kuna pesa za matumizi ambazo nahitaji. Nahitaji kwenda saluni, nahitaji kupendeza, nahitaji kwenda shopping. Haya sasa mimi nakaaje na yule mtu namlea pale ndani? Kwa hiyo mimi tena nibebe mzigo wa kumlea yeye na mimi kujihudumia bado na matumizi. Siwezi kumudu hivyo vitu. Nimemfukuza. Au nimekosea shogangu? Mimi nimemtimua mbali, nimemwambia aondoke kabisa, sasa hata kumuona.
Sawa, kwa kuwa umeamua, siwezi kuingilia katika mapenzi yako. It is okay. Hebu tuangalie, kwa sababu leo ni weekend, tujue tunaelekea wapi.
Hilo ndio lilikuwa umelibakisha. Na nilitaka nishangae leo usiongelee chochote kuhusu weekend. Mimi kama unavyojua napenda bata kuliko kitu kingine chochote. So nakupa option, chagua wapi twende, alafu kila kitu nitaclear mimi.
Leo naona tutafute klabu nzuri nzuri, si unajua mambo yetu.
Ehe, kijana.
Ah, samahani bosi wangu. Kwanza kwa majina naitwa Kamugisha Ruiza.
Yaani jina lako unajisumbua tu. Wewe nenda kwenye point. Sawa?
Sawa. Bosi wangu, mi lengo na dhumuni kubwa ambalo limenileta hapa, nilikuwa na shida ya kazi.
Sasa wewe unahitaji bosi mimi. Una hakika usema nitakugea kazi, si ndio?
Samahani kwa hilo mzee wangu. Ila lengo na dhumuni kubwa ambalo limenileta hapa, mimi nina shida na kazi.
Ah, yaani ulikuwa na shida ya kazi, sasa ishakuisha, ushapata kazi, si ndio?
Nina shida na kazi.
Ah, una shida na kazi. Ah. Kazi gani?
Kazi yoyote tu hapa, kubeba labda matofali, kuhamisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au kuchanganya mchanga, au kupakia matofali kwenye gari, hivyo tu.
Yaani wewe unaweza kubeba tofali wewe? Yaani unavyoonekana uko line line. Yaani hiyo sura yako hiyo, kama hujafanana na mama yako basi umefanana na baba yako. Katika watu wawili hao umefanana nani kwa?
Mamangu,
Kweli unaonekana una sura nzuri. Na kama sura hii ndo mama yako anayo, basi mama yako piskali, mzuri sana.
nashukuru.
Lakini hii kazi unayozungumzia unataka kuifanya hapa. Hii kazi hii ni kazi ngumu sana, tena sana. Unanielewa vizuri? Wewe unaonekana kabisa wewe ugali draft. Yaani nikizungumzia ugali draft nazungumzia unakuta kwenye ugali hapa kuna kachumbari, kuna samaki ukaanga, kuna matembele kidogo, kuna mchicha, lakini kwa pembeni kidogo unakuta kuna uduvi. Kwa hapa kidogo unakuta kama dagaa kamba. Umeelewa? Wewe unaonekana unapenda sana kula. Sasa unaweza kufanya kazi ngumu kama hizi?
Mi watu wengi kinachowafanya wasinielewe ni kwa sababu ya upole wangu. Mi ni mpole sana na ndio maana unanichukulia kwenye hali tofauti tofauti, lakini siko hivyo. Nitaweza bosi wangu. Sasa yule mtoto kaweza, mi nitashindwa vipi?
We, koma. Sio mtoto yule. Yule ni mkubwa mwenzio, sema tu kawa kimbaumbau na kakomaa kuliko unavyofikiria wewe. Yule unavyomuona anabeba matofali 1000 kwa siku kuyapanga hapa. Ya matofali yote kapanga yeye, kutoka kule mpaka huko yote kapanga yeye. Unaelewa vizuri? Kakomaa sana. Juzi kwenyewe anavyokuambia lilimwangukia tofali kwenye ugoko. Mimi nilistuka. Lakini yeye tofali lilitoka lika hapa hapa kanyosha mguu mnipa. Anakwambia bosi usijali. Mimi kazi bado nachapa kazi, napiga kazi. Mtoto wa Arusha yule anachuga. Sasa nisikilize. Mimi roho yangu imeumbwa sana kihuruma huruma. Hasa mtu akija akitaka kufanya kazi ngumu kama hizi, alafu anakuja kwa kunyenyekea, kwa sababu hizi kazi ni ngumu, hautaki kumfuata bosi kwa kumnyenyekea. Lakini wewe umekuja kwa kunyenyekea, unaonekana kweli una uhitaji wa kazi.
Matunda anapita, matunda. Mama, matunda. Haya dada, asante. Haya sawa. Ale matunda anapita, matunda. Matunda, mama, matunda. Haya sawa. Matunda leo leo, matunda anapita, matamtamu matunda. Ale matunda jamani, matunda. Matunda yanapita, matunda. Ale matunda jamani, matunda. Matunda yanapita, matunda.
Matunda!
Mimi
Wewe njoo. Habari.
Salama.
Matunda bei gani?
Ndizi 300, machungwa 200.
Okay. Naomba ndizi na chungwa.
Ah, sawa.
Pole na kazi.
Asante kakaangu. Chungwa nikumenyee?
Ndio nimenyea au bei ni tofauti? Bei ya kumenya na kujimenyea mwenyewe bei ni tofauti au?
Hamna, bei yote sawa.
Okay. Samahani.
Bila hata samani.
Mimi naitwa Kamugisha, si unaitwa nani?
Mimi naitwa Opo.
Okay. Sawa. Opo. Hivi mtaji wako ni wa bei gani?
Hata izidi 15,000.
15,000. Kwa hiyo unapata faida lakini.
Faida kakaangu naweza nikapata 4,000, 5,000. Biashara ikiwa nzuri sana napata hata 6,000.
Okay. Ujue jinsi ulivyo na biashara ambayo unaifanya ni vitu viwili tofauti. Kwa nini uliamua kuuza matunda?
Biashara ni yoyote tu kakaangu. Hii nimeona ndio biashara ambayo naweza nikafanya ikaniingizia kipato.
Ni sawa, lakini mtaji ambao umeuzungumzia shilingi 15,000 ni kweli unakidhi mahitaji yako?
Inanikizi tu kakaangu. Nitafanyaje na ndio biashara niloichagua.
Okay. Sawa.
Unajua matunda ni muhimu sana katika mwili wa binadamu, ila watu wengi walifahamu hilo. Wanakunywa tu mijuisi yenye makemiko, hawajui kama yana athari mwili.
Ni kweli mimi mwenyewe napenda sana matunda. Wewe ni aina ya wanawake wachache ambao wanajitambua na wanaelewa wanachokifanya ni kipi. Lakini tofauti na hilo pia kuna wanawake ambao wanatumia miili yao ili kukidhi mahitaji yao.